Unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Za UDA hazijatumika wakati zishatumika. Sasa kwa hiyo utaratibu mzima, hata kama ingekuwa hiyo 2/3 imepatikana, haukufuata kanuni na miiko na maadili ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi bado tunaamini kwa dhati kwamba Charles Mwita Isaya ni meya halali wa jiji la Dar es Salaam, na wasiomtaka wana njia mbili tu za kufanya. Mbili tu. Moja, kuanza mchakato mpya wa kumshtaki. Mbili, kuvunja jiji la Dar es Salaam. Nje hapo hakuna shughuli yoyote ya jiji la Dar es Salaam itakayofanyika kama Isaya hakuwa meya. Hawatakuwa na bajeti kwenye bunge hili, na tutawazuia kwa nguvu zote kufanya kazi bila kumshirikisha meya. Yaani njia mbili tu anazo. Moja, kama wanataka. Na kimsingi huo mchakato umeshakufa. Yaani kimsingi umekufa. Na sisi wala hatumwambii meya akate rufaa kwa sababu hakuondolewa. Na jamani, mlikuwepo. Aliyeshtaki nimesema ni Chaurembo. Aliyeendesha kesi ndani ya baraza ni Chaurembo. Maana yeye ndo alinyanyuka akatoa hoja tuhesabiwe. Aliyekuja kuongea na waandishi wa habari nje kwamba tumeshamuondoa meya ni Chaurembo. Mtu huyu mmoja ambaye mimi mwanzo nimesema hana uadilifu wowote wa kumnyoshea mtu kidole, na akitaka aniguse. Mimi sio wale wanaosema niguse ninuke. Mimi niguse tunuke. Mimi sio wale wanaosema niguse tunuke. Mimi niguse ninuke. Mimi niguse tunuke. Aniguse. Ninamjua vizuri mno. Sasa mimi nasema Mheshimiwa Rais, ambako TAMISEMI iko kwake, awaambie watu wake kwamba huu mchakato umefeli na asijihusishe kabisa kabisa, akae mbali na jambo hili, kwa sababu kwanza tu kumtuhumu tu Isaya kwamba amekataa kutumia hela za UDA yenyewe inamchafua rais ambaye ameamua kupambana na ufisadi, kwa sababu mchakato mzima wa UDA umetawaliwa na ghiliba na rushwa. Na ndio maana sisi tulitaka ziundwe tume ili kusafisha. Hii ni hela chafu, tulitaka isafishwe. Kwa hiyo wasiomtaka kina Chaurembo wana mambo haya mawili. Moja, waanze mchakato upya kama kuna hiyo fursa ambayo mimi siioni ya kuanza upya mchakato wa kumshtaki meya, halafu wapate hiyo kolamu ya watu 17, halafu waje kupiga kula wawapate hao watu 17 au 18. Lakini la pili, basi wazishawishi mamlaka zinazohusika, ambao bila shaka ni rais na ambaye hatakubali, kwa sababu Isaya ni miongoni mwa mamea ambao wanaenda event zote za rais wa kwetu sisi. Wamemea wengine wote walikuwa hawaendi, Isaya anaenda. Anagombana na wenzake kwa kina anaenda. Kwa sababu anajua moja ya kanuni za halmashauri ni kwenda katika event katika shughuli zinazofanyika katika jiji lake, ikiwemo kupokea wageni. Yaani kwenye kupokea wageni imeandikwa kwenye kanuni za halmashauri kwamba meya atakuwa anapokea wageni uwanja wa ndege. Sasa wao wageni wakija, rais anakuwepo pale, lazima awepo, maana sipokuwepo anatolewa. Sasa la pili, jamani, kama hawamtaki wavunje jiji. Nje ya hapo pale jiji pale hakuna shughuli itakayofanyika kuanzia sasa hivi mpaka jiji litavunjwa. Maana mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha, siwezi kuruhusu meya yuko pale haongozi kikao. Hicho kikao hakitafanyika. Na mimi vikao vya kamati ya fedha nitatoka bungeni kuja.
Zamani nilikuwa siji sana, nilikuwa tunaruhusu meya nani aendelee, sio vingi ambao tunatoka. Lakini safari hii wametuchezea, sasa wamefika mwisho. Yaani tumewaachia sana, tulidhani kwamba kuna nia njema ya kuendesha ligi. Tungetaka sisi, nimewambia CCM asingekuwepo hata mmoja mle wale wabunge wao. Tungefanya uchaguzi asingeshinda hata mmoja, kwa sababu sisi tulikuwa wengi. Na mkisha kufanya uchaguzi mpaka mlete hoja ya kutufukuza haipo, kwanza haipo kwenye kanuni. Lakini tumesema tulitanguliza maslahi ya taifa letu mbele, tukaruhusu kugawana madaraka. Sasa kwa kuwa wao sasa wameamua kuondoa uso wa binadamu na kuvaa uso wa kujifanya kondoo kumbe mbwa mwitu, sasa tukutane kwenye jiji. Tukutane kwenye jiji sasa. Tutaona kati ya sisi miezi 6 iliyobaki jiji litaenda. Na jiji likivunjwa, madiwani wale wamekopeshwa na mabenki. Wako 26. Wote wamekopeshwa na mabenki. Sisi tunalipwa mshahara na jiji. Madiwani wanalipwa posho na jiji kwa sababu ni tofauti na majiji mengine. Wamekopeshwa na mabenki. Wajue hiyo hasara atabeba mkurugenzi. Namuomba sana Mheshimiwa Rais na vyombo vyake amwangalie kwa jicho la pili mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Hana uwezo wa kuwa mkurugenzi wa jiji. Mtu anaenda kuongoza kikao, katibu anakuwa biased tele na upande. Yaani wewe ndio unatakiwa usimamie kanuni za halmashauri, utaratibu. Kanuni zimesomwa na mwanasheria kwamba 2/3 ya wajumbe wote. Sasa 2/3 imetimia pale. Hapo anaongoza, zinatokea vurugu, yeye anashangilia.